Alhamdulillahi rrahimi rrahmani alladhi sharrafa kulla man alima sirra alhajati bilittisali bih wa sallallahu wa sallama wa baraka ala sayyidil akwani imami ahli mahabbatihi wa qurbih wa ala alihi wa sahbihi mimman dhaqa halawata al-imani wa tamassaka biqadami at-tuqa wal ihsani wa nahnu ma'ahum wa fihim birahmatillahi ta'ala ila yaumi liqa'ih. Amma ba'd, sadata al-ulama wal hukama, ayuha al-jamu', kwanza ni kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu angali bado ametuweka hai kwenye zama ambazo bado vipo vikao kama hivi vya kumwadhimisha Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kwa mujarrad wa kuwepo katika asri hii ambapo mazazi ya Bwana Mtume bado yanatangazwa na sie tukabahatika bado kuwepo katika zama hii, hili ni jambo la kwanza la kushukuriwa. Tuendako sio kuzuri sana. Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam ametuambia kwamba tunakokwenda si kuzuri sana, kama ambavyo sasa hapa tulipo ukipalinganisha na huko walikotoka mabwana wenye baraka, na wao bila shaka wangetuambia kama hapa si pazuri kuliko huko nyuma, na sie tunakuelekea siku zuri sana kwa sababu ya maneno mazuri ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam aliposema, la ya'tikum zamanun illa walladhi ba'dahu sharrun minhu hatta talqaw rabbakum, hazitokuijieni zama, hautokuijieni wakati isipokuwa ule unaofuata ndiyo mbaya zaidi kuliko wakati mlionao. Mantiki ya hadithi hii ni kwamba kila tukienda mbele hatuendi kuzuri, tunaelekea kugumu. Hivi sasa vita na mashambulizi ya kujaribu kutaka kuvifuta vikao vya namna kama hii, kusema kweli zamani vita hii haikuwepo uko kwa wazee wetu, alhamdulillah. Sasa vita imeimarika, upo wasiwasi mkubwa sana kwamba uko tuendako itakuja jili kuzaliwa waishi katika wakati ambao Bwana Mtume Muhammad hatangazwi. Sie tulobahatika ikawa tunajumuika kama hivi kwa mapenzi na heshima kubwa kwa mtume wetu Muhammad, sote tushukuru tuseme alhamdulillahi rabbil alamin. Mapenzi ya kumpenda Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam ni amrun dharuri, ni jambo la lazima. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam katika hadithi yake ametuambia jubilatil qulubu ala hubbi man ahsana ilaiha walbughdhi ala man asaa ilaiha. Maumbile yanasema nyoyo zetu zimeumbwa kwa tabia ya kumpenda yule anayezifanyia wema na kumkasirikia anayezifanyia mabaya. Ukimuona mtu kakufanyia mazuri mema, moyo wako unampenda mtu yule, ni kama kwamba hakuna la ajabu, kwa sababu ndivyo ulivyoumbwa. Na akitokea mwingine anakufanyia maovu na mabaya, ukaukuta moyo wako unamkasirikia mtu yule, kusema kweli hakuna la ajabu, kwa sababu hivyo ndivyo ulivyoumbwa. Mimi najua na ulama walioko hapa wanajua na nyote mnajua, hakuna mwanadamu Ambaye katufanyia hisani na wema kumshinda Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yeye ndiyo mwenye kufanya hisani kwetu kuliko wote wengine. Kwa kuwa maumbile yetu ni kumpenda anayetufanyia wema, basi wa kwanza wa kumpenda awe Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, aliyefanya mema na mazuri kwetu kuliko mtu mwingine. Ichukueni ndugu Waislamu wenzangu, aya ya iliyomo katika surati Tauba, nadhani ni aya ya mwisho. Mola anasema subhanahu wa ta'ala, laqad jaakum rasulun min anfusikum, wa fi qiraa min anfasikum, azizun alayhi ma anittum harisun alaykum bilmu'minina raufur rahim. Sitaki kuendelea, fa in tawallau, kuanzia hapa jaakum rasulun min anfusikum, anza hapa azizun alaihi ma anittum, tabu zote zinazotuadhibu katika hii dunia, shida na dhiki zetu, Mtume anapata tabu kuliko sisi wenyewe. Ikhtisaran shadida, hakuna mtu anayekupenda wewe mtu wa umma huu wala kuhuzunishwa na yanayokutesa kuliko Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kusema kweli, Bwana Mtume anakupenda kuliko wanavyokupenda wazee wako, anakuhuzunikia kuliko wanavyokusikitikia wazee wako. Azizun alayhi ma anittum, thumma madha harisun alaikum. Mtume anapata tabu, anapupa kubwa sana nyinyi mupate kuongoka, muwe watu wazuri, bali Mtume shida yake kubwa muende mkaingie peponi, mkae pamoja naye. Mwenyezi Mungu atutie peponi karibu na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Harisun alaikum an tahtadu, Mtume anapapara kubwa nyie mupate kuongoka, na mkiongoka ndio mnaelekea kwa Mungu subhanahu wa ta'ala. Yote hayo ni mapenzi. Halafu bilmu'minina raufur rahim. Arrafa warahma sifatani min awsafi llahi subhanahu wa ta'ala, kwa sababu na Mwenyezi Mungu naye ni raufu rahim, na Bwana Mtume naye ni raufu rahim, ni anatuhurumia anmia Bwana Mtume na anatufanyia huruma sana. Hayo ni mapenzi. Ikiwa anatupenda, imewajibika sisi kumpenda kwa hakika. Tumpende Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na tumtangaze, wala ukariha albaquna, hata kama kuna wengine ambao hawafurahi, sie tuendelee kumpenda kwa sababu nyoyo zetu zenyewe ndo zilivyoumbwa, zinataka afanyiwe wema na kupendwa yule anotufanyia hisani. Ayuha sada walqada, Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hapana shaka yoyote kwamba kumpenda yeye ni katika kumpenda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mahabbatullahi maqrunatun bimahabbati rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Kila unavyompenda Mtume usiwe na wasiwasi, ndiyo ambavyo unampenda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kumchukia Mtume kwa mafhumu mukhalafa ndiyo kumchukia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ukimchukia Mwenyezi Mungu akawa Mungu ni adui yako. Qur'ani imetuambia kul man kana aduwan lillahi wa malaikatihi wa Jibrila wa Mikala, maneno ya mwisho fa inna Allaha aduwwun lilkafirina. Tutekelezeni wajibu huu wa kumpenda Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Na kumpenda Mtume kuna ladha, kuna raha kubwa sana, na hii ladha hapewi kila mtu. Mungu anawachagua baadhi ya waja wake, ndio anawalisha na kuwamezesha hii ladha ya mahaba ya kumpenda Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Dalili ndiyo kama hii. Mmekuja hapa kutoka kila mahali, wala hamkutoka majumbani kwenu kwa kulazimishwa. Lam takhruju min buyutikum kurha, hakuna mtu hapa kashikiwa bakora au bastola au kaambiwa usipokwenda Shinyanga utapelekwa gerezani. Mmekuja hapa kwa nini? Na uzito wa masafari, tabu za njiani, wengine kusafiri angani. Nini kilichokuleteni hapa? Bila shaka ni mahaba ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Mmekuja kuonyesha heshima yenu kwake. Haya, angalieni mlivyokaa.
Tizameni namna mlivyoketi hapa. Wengine mmekaa chini, wengine mmekaa kwenye viti huko. Ukaaji huu, la haula wala quwwata illa billah. Mimi najua Mungu alivyotugawia riziki tofauti. Inna Allaha subhanahu wa ta'ala qassama linnasi arzaqan mukhtalifa kama qassama lahum akhlaqan mukhtalifa. Mwenyezi Mungu ametugawia tabia tofauti na riziki zetu pia tofauti. Kuna watu hapa wana maisha makubwa na mansib kubwa. Yuko mtu mwingine kwa kawaida tu, kama sio kusukumwa na mapenzi ya Mtume Muhammad, hawezi kukaa hapa. Mwingine yuko hapa, ndugu Waislamu, nyumbani kwake ukiingia utamuona analala kwenye godoro lina maji. Siku hizi kuna na magodoro yanatiwa maji. Akilala juu ya godoro lake, kaannama yatakallabu ala amwaji albahar, namna kama hiyo. Ilo godoro lake kaliwacha, amekuja kukaa hapa chini. Malladhi hamalahu ila huna mahabbatu rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Tumeletwa hapa na mapenzi ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na kumpenda Mtume si khiari yetu, ni wajibu wetu. Ni wajibu wetu kumpenda, na tukishampenda unatokea wajibu mwingine hapo hapo, sasa ni kumfuata. Nasaha yangu ni lazima wakati wa kumpenda Mtume ujiridhishe kuwa naye anakupenda. Ziko hadithi chungu mzima zinazoeleza watu ambao Bwana Mtume anawachukia. Moja kati ya watu ambao Mtume anawachukia na pengine katika jalsa hii wapo, ni waongo. Ni mtu anosema uongo kwenye kinywa chake. Aliyetamasaki na maneno ya uongo, Mtume hana mapenzi naye. Wakati tunapofanya juhudi ya kumpenda, iambatane na kutambua kuwa naye pia anatupenda sallallahu alayhi wasallam. Katika wasopendwa na Mtume mpaka ametamani nyumba zao zichomwe moto, ni watu wanaotakhallaf katika salawati aljamaa. Mtume alitamani amuamrishe mtu aongoze swala, halafu yeye achukue jinga la moto apite kwenye nyumba za watu wasiohudhuria swala za jamaa, aende akazitie moto nyumba zao. Hivi anayetamani kukuchomea nyumba yako moto na we ukiwa ndani, anakupenda kweli? Hakupendi. Kwa hivyo mnaodharau swala, na tuko hapa tunampenda Mtume sallallahu alayhi wasallam, lakini tunayakimbia mapenzi yake. Insha Allahu taala tuendelee na kazi hizi zinazoonyesha mapenzi yetu kwa Mtume Muhammad, licha ya udhaifu wetu, licha ya unyonge wetu. Siku moja tutakaa kwenye mstari sambamba na kumpenda, na sisi tutakuwa tunavuna mapenzi yake sallallahu alayhi wasallam. Namuomba Mola wangu kwa hisani yake aimarishe mapenzi yetu kwenye nyoyo zetu ya kumpenda Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, akatufufue kwenye kundi lake siku ya Kiyama, na akatutie Mwenyezi Mungu katika pepo yake ya Firdaus. Aqulu ma tasma'una, wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.